Mkataba wetu wa ujenzi wa barabara una sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza ikiwa ni ujenzi wa jengo ambao tunategemea kwamba kuanza tarehe 20 ya mwezi wa 11 mwaka 2023, lakini tutakamilisha tarehe 20 ya mwezi wa 3 mwaka 2024. Na sehemu ya pili ni ujenzi wa barabara ya Buswelu Busenga Cocacola ambayo tunategemea kuianza tarehe 20 ya mwezi wa 11 2023 na tutakamilisha tarehe 30 ya mwezi wa 3 2024. Lakini pia sehemu ya tatu ni barabara ya Buswelu Nyamadoke Nyamhongolo ambayo tunategemea kuianza tarehe 20 ya mwezi wa 3 tarehe 23 mwezi wa pili 2024 na itakamilika tarehe 9 ya mwezi wa 12 2024. Pamoja na utekelezaji wa majukumu haya yote, tunategemea mradi kukamilika tarehe 22 ya Januari 2025.
Stella Roizi. Tunapenda kwamba serikali kwamba ingetufikiria kama kwa sasa hivi mmejiandaa kwa ajili ya kutengeneza barabara, tutashukuru pia, kwa sababu tunahangaika tukiwa na mizigo kuleta madukani, tunapata shida hasa wakati wa mvua, tunapata shida sana. Kwenda ndani ndani ni mabonde, unaona. Kwa hiyo ina maana mvua ikinyesha kukiwa na mchanga, wakati mwingine kuna utelezi fulani unakuwepo. Labda binti yangu kama kipindi hicho cha nyuma alitaka kujifungua, inakuwa ni shida kwa sababu gari haliwezi likafika mpaka moja kwa moja kule ndani, halifiki kwa sababu barabara inakuwa haipo. Unamtenga kwenye bodaboda, ni mjamzito anaenda kujifungua, au tunamweka hata kwenye baiskeli. Changamoto ni kama hizo ambazo tuko nazo. Kwa kweli, kama endapo serikali imejitolea kutengeneza, tutashukuru sana.
Kwa majina naitwa John Elias Mataga, ni mkazi wa Buswelu. Hii barabara ni kiunganishi kikubwa sana kutoka Coca-Cola hadi hapa Buswelu Roundabout. Imekuwa inaleta changamoto kubwa wakati wa masika, haiwezi kupitika. Kwa hiyo, kwa sababu moja ama nyingine inapelekea uchumi kushuka au watu kutokupata vitu kwa urahisi. Mfano, leo hii mtu akitaka kwenda Igoma kwa haraka ni lazima apitie Sayona, Pepsi kwenda Igoma. Lakini kama hii barabara ikitengenezwa ikawekewa lami, itakuwa ni kiunganishi muhimu sana kwa wananchi wa Buswelu, Igoma na viunga vyake.
Vikubwa vya kuvifanya kwenye kusimamia. La kwanza ikiwa ni kuangalia quality, kwa maana ubora wa kazi ambayo mkandarasi anaifanya. Lakini la pili ni kuangalia muda. Lazima tuendane na muda ambao uko kwenye mkataba. Lakini pia tunaangalia gharama. Lazima tuhakikishe tumezijenga barabara hizi kwa gharama ambayo imekuwa approved na serikali. Lakini la nne ni kitu kinaitwa scope. Sijapata jina lake vizuri kwa Kiswahili, lakini ukisema scope maana yake uangalie kile kilichotazamiwa kufanyika ndani ya mradi ule kifanyike. Aidha kifanyike kile au kuzidi, lakini tusipungue pale. Kwa hiyo kazi yetu kubwa hiyo ndio tutakayofanya kuisimamia na kuhakikisha barabara hizi zimepatikana kwa wakati na kwa kiwango ambacho kinatakiwa.
Nitoe rai yangu kama serikali, tunatarajia mradi huu utaisha ndani ya miezi hii 15 tuliopewa. Mtatusahihisha kama tujanoti vizuri hapa hapa, tuondoke kabisa, wote tunajua utekelezaji huu ni wa muda gani. Kwa hiyo mimi nitoe rai yangu, tutekeleze kwa wakati, tutekeleze kwa kiwango cha juu kama ambavyo wazungumzaji wengi sana wamefanya. Fedha hizi ni fedha za wananchi, ni kodi za wananchi, zimetolewa, zimetengwa kwetu kuja kutekeleza miradi hii, na imani wote tunatambua adha ambazo wananchi wetu wanapata kwenye maeneo haya kutokana na ubovu wa barabara.